Shukrani sana mtu wa Tunisia Saidi Msumi. Niko hapa kukujulisha kama ambavyo umenitambulisha kutoka Morocco mpaka Karume. Mambo yatakwenda barabara. Nikuhakikishie kwamba hapa Karume nilipo kuna bidhaa mbalimbali, watu wamekuwa wakifanya biashara mbalimbali, lengo ikiwa ni kutafuta mkate. Na hapa kunaye muuza jezi, nianze naye. Lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuizungumzia timu yetu ya taifa kwa maana ya kuelekea kwenye michuano hii ya CHAN, michuano ambayo inawashirikisha timu ambazo ama kwa maana wachezaji ambao wanacheza ligi ya nyumbani. Hapa wanauza jezi, unaweza kuona kuna jezi za kila aina, mataifa ya kila aina. Uzi wetu wa Tanzania unauona hapa, uzi wa Hispania unauona hapa, DR Congo unauona hapa, zipo nyingi sana. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Hatibu.
Hatibu, hapa ndo yenyewe sehemu za kununua jezi, kwa sababu tunapozungumza hapa nyuma yako mgongo umeupiga katika shirikisho la soka Tanzania TFF. Kwa hiyo bidhaa kama hizi kuzipata si shida. Uuzaji wa jezi sasa hivi tumebakiza takriban siku 10 kuianza CHAN Tanzania tukiwa wenyeji. Mauzo yanakwendaje?
Mauzo yanakwenda vizuri kwa sababu watu wananunua kwa hamasa kubwa. Naona kama hivyo, unaona mashindano haya ambayo yanawakilisha nchi yetu. Naona kwa hiyo Watanzania kwa kuwa wanaipenda nchi yao, uzi huu unauzika vizuri na unauzika kwa rangi tofauti tofauti, wananunua sana. Naam.
Ukiachana na uzi wetu wa Tanzania, ni taifa gani lingine ambalo linahusika kwa haraka?
Taifa ambalo uzi unauzika kwa haraka kama unavyoona DRC Congo ipo, na jezi za Paris Ufaransa zinauzika, na jezi za nani za Mali tunazo kama hivyo, ipo jezi ya Mali hiyo ipo, jezi ya Mali ipo hiyo, jezi ya Mali,
Naona hapa kuna uzi wa Mali. Uzi wa Mali huu bwana. Saidi bwana, nikuonyeshe uzi wa Mali huko hapa. Kwa hiyo hapa ni ushindwe tu mwenyewe.
mataifa mbalimbali yapo hapa, yapo mataifa mbalimbali tunauza jezi aina nyingi nyingi hapa. Unaona kama Hispania ipo hapo tunazo, Ufaransa, Ujerumani ipo.
Shukrani sana bwana Shehe.
Nashukuru sana, asante sana.
So sasa tulikuwa tunaangalia masuala mazima ya swala la jezi, na ili tuweze kusherehesha vizuri lazima mtu utinge uzi wako, sio unakwenda tu umepiga blouse zako sio shirt kama hivi, ujitofautishe na mtu wa mpira. Tumemaliza mambo ya jezi, sasa tuje kwenye swala zima la kabumbu. Jana tumeshuhudia katika mashindano maalum ambayo yanazishirikisha timu za ukanda wa Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Uganda, lakini pamoja na Senegal ambao si ukanda wetu, lakini yote kwa yote wako pale Karatu. Mechi imechezwa jana, ilikuwa ni mechi ya aina gani? Tanzania ikishinda goli 1-0 la Idi Nado, bonge moja la mkwaju ambao kipa alipiga, lakini na kupangua kote mambo yakaishia nyavuni na kumalizika kwa 1-0. Hii ni matumaini mazuri kwa Watanzania ama wenyewe wanasemaje ndani ya dakika 90? Mwamba, vipi? Uko sawa sawa? Hapa ni eneo la gahawa kama ambavyo unajua stori kama hizi bwana Saidi utazipata kwenye eneo kama hili la gahawa. Na nianze na Mwamba hapa. Na hili ni tawi la Simba, lakini hapa tunakwenda kuzungumza mambo ya soka. Na moja katika vitu ambavyo vimenifurahisha kwenye tawi hili la Simba, kule tunawaona kabisa kwenye kideo, unaweza kuona kule kwenye kideo kila kinachoendelea tunakishuhudia hapa. Kwa hiyo hawa wanazungumza kitu ambacho wanakijua, sio yale ya hearsay. No. Mwamba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashidi Amiri aka Chidi Gumbo.
Chidi Gumbo. Kule kuna Chidi Rashidi, Hamisi kule. Yule ni mchambuzi wa studio. Mpige na wewe mchambuzi wa huku kwenye kijiwe cha kahawa. Mchezo dakika 90 umezionaje kuelekea kwenye CHAN?
Mimi nashukuru timu yetu imejiandaa vizuri, timu ya taifa. Jana tumeangalia mechi ya timu ya taifa Tanzania na Uganda. Tumeona kidogo vijana wetu wako vizuri, wanajituma na tumeweza kupata ushindi. Nimeona ule uzuri wa Idi Nado kwamba ni mchezaji ambaye nilikuwa natamani siku nyingi kumuona akiwa anacheza katika timu ya taifa. Hii nashukuru kwamba benchi la ufundi limefanya vizuri kuona baadhi ya vijana ambao wana talenti wakachukua kwenda kuwatumia, na tumeona jana jinsi timu ya taifa ilivyocheza vizuri, na tuna matumaini kwamba CHAN inabaki hapa hapa kwa uwezo tuliokuwa nao na kwa hapa kwa Afrika Mashariki. Nani ambaye anatutisha? Sisi tunaogopa magharibi, lakini hata magharibi na wao tukikutana nao moto wanauona.
Moto watauona kama ambavyo amekwambia, moto watauona. Rashidi mwenzako namsikia anavyochambua soka, kaa hapo studio ukajimwaya mwaya ukajiona wewe unajua sana. Mwamba huyo hapa Karume. Nani bwana anafuata sasa hivi? Mwamba uko tayari? Uzi wako wa Spain.
Niko tayari. Ya. Lakini niko tayari, najiandaa kwa timu ya taifa.
Ndio. Kwa timu ya taifa
Nafikiri muda sio mrefu uzi wa timu ya taifa utakuwa mwilini mwangu.
utakuwa mahala pake. Tuambie wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Fikiri Saleh Kitego, almaarufu kwenye mitandao ya kijamii kama Wakili Msomi, wakili wa Simba Mnyama, mwenyekiti wa Simba tawi la Simba Karume Unstoppable. Mimi ni mwenyekiti.
Haya, tuko hapa kwenye tawi lako tunalizungumzia soka kuelekea kwenye michuano ya CHAN. Timu yetu ya Tanzania tumeiona jana dhidi ya Uganda. Umeuonaje mchezo kuelekea kwenye mashindano ya CHAN?
Kwanza mchezo ulikuwa mzuri na naweza nikasema hakuna kipindi ambacho tuna timu ya taifa nzuri kama sasa hivi.
Okay.
Ni moja ya vitu ambavyo tunakosa ni kuipa promo timu yetu katika mazingira yale ambayo tumeyazoea. Umeona eh? Lakini moja kwa moja timu inaandaliwa vizuri. Timu inaandaliwa vizuri na ukiangalia vijana ni wengi sana kwenye timu yetu na ni wakati sahihi wa kufanya vizuri kwenye haya mashindano kwa sababu tuna kila sababu, tuna wazoefu na tuna wanaojifunza. Kitu ambacho mimi nalia nacho ni kimoja tu.
Naam.
Timu imekosa promo. Timu imekosa promo kama tulivyoizoea, huwa tukiwaga na makocha wa kigeni timu inakuwa inafanyiwa promo kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi timu kwa sababu wanayo wazawa na timu inafanya vizuri, ile promo kiukweli kama Tanzania tunaikosa. Sijui tumezoea ngozi nyeupe.
Nini ushauri wako?
Ushauri wangu kwamba kwanza nimesikia jezi zimeanza kutoka.
Naam.
Hizi jezi ziongezwe. Kwa mfano eneo la Karume ni kitovu cha wapenda mpira.
Kama hii. Yes.
Kwa hivyo ni vyema wale TFF iko hapa hapa.
Na TFF iko hapa hapa. Naam.
Ni vyema TFF wakatuona sisi watu wa boli, watuletee hizo jezi, wadau tunawajua.
Yes. Ni kutoka tu nje kwa mguu.
Basi watoke nje watuletee jezi, tuzitangaze, tuipromo timu yetu ya taifa.
Naam.
Uzalendo unaanzia kwa wewe kupendwa. Sawa, sisi tukipendwa kwa dhati, sisi tutaiunga mkono kwa 100%.
Naam.
Sio umwite mtu, umwite, umpe jezi unayemjua, umwite, wape raia mtaani wale wanaopenda mpira. Mpira ni mchezo wa kiuchakalamu na sisi ndo machakalamu. Sijui umeelewa. Kwa hivyo wailete timu yetu kwa sisi machakalamu, wasigawane hao ambao wanakaa kwenye viti na kupigwa viyoyozi, alafu sisi huku tununue kwa hela yetu.
Kwa wataalamu wenye
Sasa kama unagawa alafu sisi tunanunua kwa hela yetu, manake tutakuwa na ulakini, wengine wanawagaia, wengine waipe promo timu, watuletee timu yetu. Mimi nakumbuka enzi za Marcio Maximo, promo ilikuwa juu sana.
hatari.
Sasa sijui kwa sababu Mbrazili, lakini alikuja yule mzee hakufanya vitu anavyovifanya Morocco na Juma Mgunda na Julio.
Ndio.
Kwa hiyo hii timu tuipe promo inavyotakiwa, itatupa matunda.
Imeisha hiyo mwanangu.
Asante sana.
Bigi, umemsikia mwenzako amekazia sana, na naamini ili kaka yangu katibu wa shirikisho ndo kidau, yeye ndo mtendaji, atalifanyia kazi.
Naam.
Kwa upande wako umelionaje boli jana? Achana hata na matokeo, tuangalie zile dakika 90 na performance ya timu.
Kwa jina naitwa Maulidi Hassan, lakini watu wengi wamezoea kuniita Uchebe Online. Nipo hapa katika tawi la Karume Unstoppable na tuko wengi kwa sababu ni uhai wa tawi. Asubuhi kama hivi tunapata kahawa na tunabadilishana mambo mawili matatu ya usajili kama sasa hivi anavyokwenda. Lakini jana tuliangalia boli hapa hapa kwenye TV yetu, tuliangalia dakika zote 90 Azam TV, tumelipia miezi mitatu.
Ndio. Azam TV burudani kwa wote.
Hapa sisi tumelipia miezi mitatu.
Bwana, makofi kwenu. Jamani, studio makofi kwao. Yes, yes, studio makofi kwao. Studio makofi kwao.
Tumelipia miezi mitatu kwa sababu nataka tuje tuone ligi inapoanza CHAN pamoja na mambo mengine. Lakini jana mpira vijana wamejitahidi.
Ndio.
Vijana wamejitahidi japo kama yale majina ambayo tuliokushazoea hatukuyaona, lakini vijana wamejitahidi sana.
Yeah.
Kama yule namba aliyevaa jezi namba 8, jina lake kidogo limetoka cha KMC, anacheza namba 6. Yani anazima vizuri na ni mchezaji ambaye ukimwangalia kwa vile anavyocheza unaweza ukasema ni mchezaji kama ingelikuwa ni timu ya klabu ungesema huyu anatoka taifa gani, kumbe ni mali tu hapa hapa Tanzania.
Yeah.
Lakini nashindwa kuelewa baadhi ya makocha wanahangaika na wachezaji wa mbali, kumbe tuna mchezaji mzuri tu namba 6 ya kuzima hapa. Kwa hiyo vijana wamecheza vizuri, ukimwangalia Pascal Msindo, ukiangalia beki mbili, beki zile Jobu pamoja na Baka wamecheza vizuri tu. Goalkeeper amenifurahisha sana jana. Kulikuwa na movie moja ilikuwa ni goli, lakini alifanya akadravu akauchukua ule mpira. Kwa hiyo hata goli tuliloshinda ni goli la kitaifa kabisa, ni goli la nje ya boksi. Tunaona vijana wanapiga, hawataki wafike ndani ya boksi. Kama alivyosema mwenyekiti wangu, timu ya taifa ni mzuri, lakini kuna kitu kimekosekana, haizungumziwi. Hata ukikaa hamasa, hata ukikaa kwenye vyombo vya habari unasikia Simba, unasikia Yanga, huyu kaenda huku, kaenda huku.
Hamasa iongezeke,
Yaani hapa bado siku 10 CHAN. Hebu hivi vilabu kwanza tushazoea, viwekeni pembeni, Simba iwekeni pembeni, Yanga iweki pembeni, turudi kwanza kwenye taifa, bado siku 10.
turudi kwenye utaifa,
Umeona? Leo hii nasikitika sana kwenda kuiangalia vijana kama wale eti kwa shilingi 2000. Umeona? Yaani tunaishusha hadhi.
timu yetu
Watanzania tuko wangapi? Tunaenda kuangalia timu ya taifa shilingi 2000. Hii 2000 ilikuwa iwekwe vilabu, yani timu ambazo taifa za nje. Yaani timu ya taifa, Taifa Stars ikicheza angalau kiwango cha chini basi kiwekwe 5000 ili tuone Watanzania kama tuna uzalendo. Na jambo jingine na taifa letu.
na taifa letu.
Na jambo jingine, jezi ni chache. Mimi namuomba sana Mama Samia Suluhu Hassan atuletee jezi.
Naam,
Yaani ukiangalia hapa Karume hapa, ukitembea hapa watu wanauza jezi jezi jezi, lakini watu wengi wanauza jezi, labda huyu hapa nje yetu tu ndo anauza jezi ya timu ya taifa, lakini waliobaki wote vilabu vya nje.
zije zimwagwe.
Kwa hiyo tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan atuletee jezi, hata avigawanyi kwenye matawi tuvae. Hali kadhalika hapa tulokaa hapa wengi hapa hatuna jezi ya timu ya taifa, labda mmoja tu. Umeona?
Mimi nadhani limeisha hilo.
Asante.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan naamini atakuwa amelipokea vizuri. Watendaji wake wapo na wanasikiliza vizuri, ni watu wazuri wa kusikiliza kwa maana ya kutazama viwanjani, basi moja kwa moja litakuwa limefika, na ni vitu vidogo tu hivi kwa president wetu.
Yeah.
Mwamba, tukae wote hapa maana mtazamaji unapokaa na Jabiri lazima kidogo upumue.
Naam.
Jabiri, mambo vipi?
Fresh habari za leo.
Unaona kule uzi, watu wanaangalia uzi, unaona uzi wa taifa huo.
Kama kawaida maana yake ni Tanzania Stars kwanza. Ndio maana unakuta na sisi tumefanyaje, tumetinga.
Bwana, dakika 90 umeziona jana, mashindano kule Karatu yanaendelea, Uganda, Tanzania, Senegal, wenzetu kule Kenya wamejitoa.
Yeah.
Unaonaje mashindano hayo?
Kusema kweli mashindano ni mazuri na mashindano kwa Stars wametendea haki. Mimi binafsi nawapongeza jana kwa kupata ushindi, maana yake wameongeza kujiamini zaidi kuelekea katika mashindano ambayo yanafuata.
Naam.
Lakini pia niwapongeze wanakaratu ambao wametokeza kwa wingi kuto kuangalia nyumbani na kwenda kwenye pichi kuangalia uwanjani.
Kushuhudia ile boli.
Kwa hiyo ni jambo jema.
Maana mpira ni watu.
Ya, na mimi binafsi naweza nikasema tumejiamini wa Tanzania kwa ushindi wa jana. Hilo tunawapongeza. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nasikitika sana kuona wenzetu wa Kenya wamejitoa kwenye mashindano ambayo yalikuwa na hapa forever zaidi ya kujiandaa na mashindano makubwa ambayo yanakuja, kwa sababu ukanda wa CECAFA ni ukanda ambao unaandaa mashindano kwa sisi ambao tuna nchi ambazo kidogo ni changa, maana yake kutupa mazoezi na kututhamini kwamba tupo ili kuelekea katika mashindano ambayo ya CHAN ambayo yanafuata tarehe 2 nadhani Tanzania tunaanza. Kwa hiyo Kenya kwa hiki alichokifanya, mimi binafsi sababu zao sijazipenda na sijazipongeza mkono. Niseme tu kwamba kama wana wivu na Tanzania basi wajipange kwamba sisi tushaamua kuwa mashemeji zao, tumewaolea. Kwa hiyo sisi tutakuwa juu yao katika masuala ya football kwa sasa, na tushakuwa juu yao. Kipindi Kenya wako juu, tulikuwa sisi tunakuwa tuko chini yao. Tulikuwa tuna support, tulikuwa tuonyeshe ishara kama hizi za kugoma goma katika kugomea gomea baadhi ya mashindano, kutoa timu. Kwa hiyo kilichokifanya Kenya kutoa timu yao, kusema kweli mimi binafsi kama Jabiri kimenisikitisha. Nadhani hata Watanzania wenzangu wengine wamesikitishwa na hicho. Je, ni wivu wa maendeleo wa mpira wa miguu au kuna jambo lingine? Nadhani hiyo nitawachia wao. Mimi niwaombe tu washabiki wa mpira wa miguu wa Tanzania, tarehe 2 tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tuujaze ili tuhakikishie kwamba CECAFA na Kafu tayari mnapoleta mashindano Tanzania, Watanzania walio wengi wote wanahamasika na wanapenda haya mashindano.
Naam.
Tutakapojaza uwanja wa Benjamin Mkapa katika ufunguzi wa mechi hiyo, nadhani tutakuwa tunapata mashindano aina mbalimbali. Lakini pia tusisahau kutoa pongezi kwa Rais Karia, rais wa TFF, na pia rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa uhuru wa habari ambao safari hii tuna enjoy katika kuongelea mtaani timu za taifa zote. Na hapo studio nadhani wenyewe wanajua kabisa kwamba huko mtaani kuna wachambuzi zaidi yao wao, bali wao wamepata bahati ya kuwepo hapo. Kwa hiyo wajione kama vile tunawakilishwa na wenzetu ambao wako mtaani kama wakina Jabiri. Kwa hiyo mimi binafsi niseme Stars kwanza, Tanzania kwanza, lakini Kenya mmetukera Watanzania walio wengi. Mimi binafsi nimeliona hilo kwa kujitoa kwenye mashindano.
Hayo ni maneno ya Jabiri na hayapingiki, lakini Mwamba hapa producer wangu Rukaiya, najua Rukaiya utakuwa unanisikia vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo safi. Haya, Nafikiri umeona ambacho tulikuwa tunataka kukizungumza. Nirudi kwenu studio. Mtakuwa mmesikia mengi kutoka hapa kwenye tawi la Karume ambao walikuwa wakieleza mengi kuhusiana na soka, na hapa wao ni watu wa soka, wakikutana hapa wao ni kuzungumza timu. Kama tunazungumzia vilabu watazungumzia vilabu, kama ni utaifa wote wanaungana wanakuwa kitu kimoja. Saidi pamoja na Hamisi hapo Mbwaduke, imezungumziwa na Uchebe hapa Bigi amesema jezi namba 8. Naomba mtuambie huyo ni nani ili kwa yule ambaye alikuwa mjui aweze kujua na nani. Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Karugira, nilikuwa naye Gideon Mkude ambaye alikuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba mambo yanashine kama hivyo ambavyo unaweza kuona. Asanteni na tuendelee na kipindi.